Ndio.
Sina mchezaji wa aina yoyote nitakayemlaumu. Nimelizika na ndo football jinsi ilivyo.
Ubaya
Goli ubaya ubwela na goli tulilofungwa ni la offside na tumenyimwa penati shairi bini zairi. Hilo halina ubishi wala mjadala. Mimi mzee wa mipasi milioni nasema.
kwa maana Young Africans ushindi wao siku ya leo ni mbeleko umehusika.
Mwamuzi kawabeba, sio siri wala mwamuzi kawabeba kinoma noma, kawabeba kinoma noma, wote tumeona.
Ndio.
Vitu vingine havitaji hata kuumiza kichwa wala macho wala nini.
Wale wazee wameonekana.
Na ndio maana Azam akaamua kututaka kutuletea VAR
Ndio.
Ndio.
kwa mambo kama usajili tuliofanya Simba Sports. Ukituwekea VAR
Watakufa.
nani anapata goli la offside?
Na wale wazee wale.
Kwanza lile beki lenyewe ulifungi mpaka goli la offside.
Ndio.
Sasa unategemea nini?
Wewe uone wazee walichemka wale.
Wazee walichoka.
Ali Pasla ni
Kamara.
Wazee walikuwa na meza ulimi pale.
Chemalon pamoja na mwenzake Kalmo Chamo, Kalebu Chamo. Unaona uchezaji wao, wana quality ya juu, wana uwezo wa hali ya juu.
Ndio.
Dibla.
Fernandez.
Dibla ambaye wengine kila mtu anampa jina lake, lakini mimi namuita Diblo Fernandez Mavambo aka Alipaguti.
Ndio.
Uchezaji wake tumeona alivyotoka yeye kidogo katuonyesha wana Simba ni mchezaji wa aina gani. Tumeanza ligi chonde chonde. Zile VAR zifungwe kweli walivyotuambia zikafungwe tuzione. Kwa timu tuliokuwa nayo na quality tuliokuwa nayo ni kubwa sana. Mimi napenda sana kuhesabu mipasi dada yangu. Napenda sana mipasi.
Leo mipasi mingapi imepigwa kwa upande wa Simba?
Leo pasi zilikuwa milioni 989.
989.
Pasi milioni 989.
Ura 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 ura.
Cha kuongezea.
Kibu Denis ameingia kipindi cha pili. Vipi, umemwonaje? Hakuwa sehemu ya timu kule Misri.
Amecheza lakini sio kama kivile, na hii pre-season kidogo ile kutokuwepo kwake kidogo naye kama ilikuwa imekosi ya kuwa kwenye mfumo ile kisasa, lakini mchezaji mzuri kwa nguvu zake Mungu naona kabisa, na kwa mwalimu tuliokuwa naye, mwalimu mkubwa Fadlu Davids, unaona kabisa uwezo wake, quality ya juu.
Ndio. Ndio.
Kwa sisi wana Simba hatukutegemea kama timu yetu leo itacheza mpira mkubwa mkubwa kiasi hichi.
Ndio.
Tumetoka tumefly.
Na yale matawi
Hao waliopata goli la offside kushangilia, wengine wanaona aibu, lakini sisi pamoja wao wametufunga ile goli la offside, tunashangilia, tumelizika na timu yetu. Miaka miwili mitatu tumeona timu yetu ilivyokuwa inacheza. Ilikuwa inacheza kikawaida sana, lakini kwa usajili aliofanya mwekezaji wetu, kwa kweli mimi namshukuru sana, ametufanyia usajili mkubwa sana.
Ndio.
sana pasi milioni.
Ziko timu zitazalilika kisawa sawa na kama mashindano ya kimataifa.
Kweli.
Kwa mfano kama leo tumecheza na timu ambayo ndio itacheza klabu bingwa.
Ndio.
Timu itakayocheza
Klabu bingwa.
Klabu bingwa wazee kibao.
na sisi tunacheza.
Shirikisho.
Sasa leo ndo tuangalia wa kucheza klabu bingwa nani, shirikisho nani.
Ndio, ndio,
Kwa maana hiyo Yanga hana hadhi ya kwenda kucheza klabu bingwa.
Ana wazee wote wale
Shamba ile huko sijakwambia hivyo.
Ziara hiyo jamani.
Huko sijaongea.
VAR kule zimejaa kule VAR.
Yanga walikuwa bora maeneo gani zaidi leo?
Maeneo ya mwamuzi ndo alikuwa bora.
Hakuna sehemu yote. Mwamuzi tu.
Mengine alikuwa ya kawaida kisana. Kazi ilikuwa namba 5 na umri. Leo alikuwa hatari. Hiyo hapo tukimbizane hatari leo.
Max Nzengeli anapeleka maumivu kwa wanasimba.
Baada ya kwenda hivi kurudi ndio hivyo. Asante referee, ndio maisha ya football, lakini wale wote kwa wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumemaliza game salama, tumefungwa goli moja, ndio football.
Ndio football.
Na sisi hatumlaumu mtu yoyote kwenye timu yetu.
Mnaelekea sasa kwenda kucheza na Coastal Union kama washindi watatu.
Ndio tutaua sasa.
Coastal Union bora wasije kabisa uwanjani. Tuna hasira, Simba tayari kashajeruhiwa.
Ndio.
Kule na Azam nasikia kashakula 5. Na hivi sakata lake na Alame Kilawi jinsi alivyotukorofisha, tutampiga hata 15. Tuna hasira.
Ni tawi lake ile tutaua.
Jeuri hiyo unaitolea wapi mzee wa mipasi?
Timu nayo ya kupambana, lakini nayo waamuzi nayo wawe makini. Mwekezaji wetu kasajili timu yenye uwezo wa hali ya juu.
Ndio.
Wachezeshe fair basi, wasilete ile kujuana juana. Na ndio maana hii inatukosti, tunashindwa hata kupata hata refa hata mmoja wa kwenda kushika kibendera pembeni kuchezesha mataifa mashindano ya Afrika AFCON na mashindano mengine.
Ndio.
Wajirekebishe bwana, watu wanatia hela nyingi, wanatia hela kubwa sana. Azam wanajitahidi kuibrand ligi yetu, wajirekebishe bwana, wasiache, waache ya mambo yao
Siku moja watakula kula fimbo ndani
ya chuku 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 chugae.
Ya.
Chuku chuku chugae.
Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara.
Tumeyaona leo. Tumeyaona leo.
Mambo yao.
Tumeyaona leo, hawaamini macho yao kudadadeki. Mechi imeisha kama vile haijaisha.
Chama umemuona kipindi cha pili?
Chama kwangu mimi sina makosa naye, ni mchezaji mzuri kwao wao.
Amefanya nini? Amefanya nini? Hajagusa mpira hata mmoja. Hajagusa hata mmoja kwa
Kwetu sisi hakuwa mchezaji mzuri, ndio maana shughuli kawa Kushne Babuji.
Joshua Mutale umemuonaje?
SGR anakimbiza
SGR, yani umalizie hilo neno.
Treni ya Mama Samia lile.
kama tukutuku, yuko vizuri, yuko fire. Ukija kiharaka haraka unaweza kusema kama kaeka mota miguuni.
Kila mtu nne pale mzee hamuwezi.
Nimeenjoy, nimefurahi.
Ndio.
Hiyo ni treni ya Mama Samia.
Uwezo wa golikipa Musa Kamara.
Hatari, anadaka mpaka kivuli chake. Nimefurahi, nimefurahi. Kipa moja mzuri sana. Walizoea Aziz Ki kila akija lazima kuna kipa si wamfunge, lakini pale imekula kwake kudadaleki. Anadaka huyo. Ana hatari huyo.
Oyo, oya, wewe.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja tusidharau.
Bajaji ndege tufikishi nyumbani.
Asante sana.
Bayern Munich ni mbabe wa Jerumani, lakini tumeona performance yake akina Barcelona. Yaani football inatokea ukishakuwa mbovu au ukishakuwa kuna wakati wa mapito. Simba tulipitia wakati wa mapito. Mapito yetu tumejua wapi. Tumetoa bati iliyotoboka toboka, tushaweka bati nyingine. Tumeziba ufa zote, tushaanza kuziba ufa. Sasa hizi nyumba yetu inanuka rangi. Inanuka, tupo kwenye finishing ya kumaliza. Kila kitu kitakuwa kwenye muonekano wake, kila kitu kitakuwa kwenye sasa yake. Ya msingi tu viongozi wasitake kuwasikiliza sana mashabiki, wasitake kuiharibu timu. Timu yetu ipo. Mashabiki kazi yao waje uwanjani waangalie timu yao. Ukitaka baba timu yetu tuangalie tu dirisha dogo, tunaziba wapi ufa, tunafanyaje? Lakini Simba tuna timu bora, tuna wachezaji wenye vipaji. Aliochukua idea ya kusema kila mchi twende tukachukua MVP na mpongera wake. Kwanza na mpongera wake vile vile. Simba aliochukuliwa wachezaji msimu huu, Mungu amjalie maisha mema, azidi kutusaidia, azidi kutafutia wachezaji kama hao waliokuwa bora. Simba tuna wachezaji wenye vipaji aina mbalimbali. Hakuna mchezaji wote wa Simba aliosajiliwa msimu huu kamtema mate. Kila mchezaji ana uwezo binafsi, ana uwezo binafsi.
Wote watu, wote watu, wote watu.
La msingi tu viongozi wa Simba wajitahidi na benchi ya ufundi. Yanga Afrika pamoja timu yao ina muunganiko mzuri, lakini naye watu waliokuwa nje ya uwanja wanatuzidi sana. Wachezaji wetu hawa kuna muda wanapata, yaani kuna ugonjwa wanakuja kupata wa kuwewesuka, kuna muda kama hawajielewi hivi. Simba Yanga wanatuzidi kwenye muunganiko na kwenye maji ya madafu.
Maji ya madafu.
Yeah.
Naam, huyu ni rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akitoka hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Rais wa Young Africans Engineer Hersi huyo, kama unavyoweza kumshuhudia.
Fresh. Uko vizuri kabisa. Vizuri kidogo. Kila siku tumeshakuwa wateja sasa wa Young Africans. Sasa da, hii imekuwa too much. Yaani ni kipindi kile ambacho tunaenda kuona kabisa kwamba ubingwa huu tayari tumwachie. Kama tumeanza.
Zungumzi kwa ukubwa sana kutokana na muda bado, lakini pia mashabiki namna ambavyo wamekuwa na muitikio kwenye hizi mechi, lakini ni miongoni mwa mechi ambayo ni kubwa na naamini haiondoi ule utani na kila kitu ambacho kimekuwa kimekifanyika kwenye hususa kwenye hizi mechi za Simba Day, kwa maana Simba dhidi ya Young Africans. Lakini nadhani ingekuwa siku ya weekend hadi hivi sasa huenda uwanja ungekuwa ama watu wangekuwa ni wengi zaidi ya hawa tunawaona.
Nikushukuru sana.
Asante.